Mtazamaji wa Uhondo Online TV, tunaendelea kukuletea habari ama update mbalimbali ambazo zinajitokeza kupitia maeneo mbalimbali hapa nchini. Na baada ya kuonekana kwa video ambayo imeonyesha watu kadhaa wakimlazimisha kuingia kwenye gari mfanyabiashara aliyetajwa kwa jina la Deogratias Tarimo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeshtushwa na video zinazosambaa mtandaoni zikionyesha jaribio la utekaji dhidi ya ndugu Deogratias Tarimo, mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoani Pwani. Tukio hilo liliripotiwa kutokea nje ya hoteli ya Roven Peak Resort Kiluvya Madukani, wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam siku ya Jumatatu Novemba 11 mwaka 2024. LHRC inasikitishwa na kuongezeka kwa matukio ya utekaji nchini yanayokiuka haki za binadamu, utu wa mtu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mara nyingi matukio haya yamekuwa yakijitokeza na kukosa ufuatiliaji wa kina kutoka kwa mamlaka, hususan jeshi la polisi. Hali hii ni hatari na inakinzana na misingi ya usalama, haki na utawala wa sheria. Kwa mujibu wa ibara ya 15 ya katiba, ni marufuku kwa mtu kukamatwa au kunyang'anywa uhuru wake kinyume na sheria. Aidha, ibara ya 14 inasisitiza haki ya kila mtu ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii. Katika video hiyo, ndugu Tarimo alisikika akiomba msaada kwa kusema, "Nisaidieni, naenda kuuawa," lakini hakupata msaada wa haraka kutoka kwa jamii, jambo linaloibua maswali kuhusu utayari wa jamii kutekeleza wajibu wa katiba wa kulinda maisha ya wengine. Kutokana na tukio hilo, LHRC inatoa wito wa kuchukua hatua madhubuti kwa mujibu wa sheria ili kukomesha matukio kama haya. LHRC inapendekeza yafuatayo: 1. Jeshi la polisi kuhakikisha uchunguzi wa tukio hilo na kuhakikisha wahalifu wanatiwa mbaroni. Matokeo ya uchunguzi huo yatangazwe kwa umma ili kurejesha imani ya usalama. 2. Serikali isione tukio hili kama tukio la pekee bali kama ishara ya mwendelezo wa matukio ya utekaji. Hatua za haraka zichukuliwe ikiwemo kuhakikisha wahalifu wote wanaohusika na matukio kama haya wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. 3. Jamii iwe macho na itimize wajibu wa kulinda uhai wa kila mtu kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na namba 4, namba 4 wanasema uchunguzi wa kitaifa. Serikali ianzishe taasisi ya upelelezi ya kitaifa, National Bureau of Investigation, kama ilivyopendekezwa na Tume ya Haki ya Jinai. Taasisi hii itakuwa na jukumu la kuchunguza matukio ya utekaji na kupotea kwa watu kwa kina ili kulinda uhuru, usalama na maisha ya Watanzania na maisha ya watu wote nchini. Na hitimisho wanasema LHRC inaendelea kufuatilia tukio hili kwa karibu na kutoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha haki inatendeka. Vile vile tunahimiza jamii kushirikiana katika kulinda haki za binadamu na kuimarisha utawala wa sheria nchini. Hii imetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kupitia kwa mkurugenzi wake Dr. Anna Henga. Mtazamaji wa Uhondo Online TV, na hiyo ni barua kutoka kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, ambapo ametolea tamko la kuonekana kwa video ile iliyosambaa ikionyesha mfanyabiashara aliyetajwa kwa jina la Deogratias Tarimo akilazimishwa kuingizwa kwenye gari na watu ambao mpaka sasa bado hawajajulikana, na kwa mujibu wa jeshi la polisi wanaendelea kutafutwa na watapatikana kama ambavyo jeshi la polisi lilivyoahidi kupitia taarifa yake iliyotolewa na msemaji wa jeshi hilo, naibu kamishna wa polisi David Misime. Tafadhali endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali ndani na nje ya nchi.